Cha Iniho. Awali tulizungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Iniho, lakini tukamtafuta pia Festo Sanga ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji chenyewe ambacho waliua nyoka na vijana wa eneo hilo baadhi walishiriki kula huyo nyoka.
Mm. Nyoka.
Unaambiwa kicho kitongoji na sehemu ambao waliua huo nyoka wa mara ya pili.
Mm.
Wa mara ya pili. Ni mara ya pili kukua nyoka huyo. Yaani huyu ambaye ameua mwezi uliopita huo ni wa pili. Wa kwanza naye waliua wakamla. Huyo wa pili naye wamemuua wamemla pia.
Inawezekana tukizungumza na mmoja kati ya walaji atatuambia kwamba ni kautamaduni, kadesturi au wanaonaonaje yani. Kwa nini imekuwa hivyo? Wanaiga mahali au ilishatoka enzi hizo walikuwa wakifanya hivyo?
Mwenyekiti, kweli wamekula?
Hiyo taarifa bwana, mimi sina, ile naisikia tu kwamba walimuua sio chatu, nyoka kwenye kitongoji changu. Unajua bwana, siwezi nikajua kwa sababu gani. Mimi siku hiyo sikuwepo, nilikuwa kazini. Nilipokuwa kazini, sasa wale waliokuwa wanafanya usafi wa kufyeka barabara ile ndio wakakutana nayo, ndio wakaiua ile nyoka. Huyo nyoka alikuwa kwenye kichaka kimoja, ilikuwa kichaka kikubwa, ndio alikuwa pale, yaani kando kando ya barabara tu. Maanake yule alikuwa yeye ni kwenye nchi kavu, ni mbali sana na maji. Ni nyoka wakubwa. Ninayopata habari kwamba hakuleta madhara yote, kwanza kama yule nyoka walimla.
Kwa walimla wazee au vijana?
Nasikia kama vijana, sio wazee, ni vijana, kwa sababu hata mara ya kwanza alikuwepo pale pale walipomulia huyu, na mara ya kwanza pale pale alikuwa ameua nyoka wa kwanza, alafu yule ndio wakamchana chana, wakambeba, wakamchemsha kwenye mafuta, walimchemsha kwenye mafuta ikawa kitoweo.
Manake ni nyoka wa pili huyo kumuua.
Huyu ni nyoka wa pili kumuua.
Mwingine ilikuwa ni mwaka gani labda mlimuua?
Ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana kitu ilikuwa mwezi, kama ilikuwa mwezi wa ngapi, mwezi wa 8 au wa 9.
Unakumbuka ni mwezi wa ngapi?
Huyo wa kwanza.
Yaani hao nyoka kuwepo hadharani kwenye makazi ya watu imekuwa ni jambo la kawaida sana kwenye kitongoji chako.
Hapana, wale nyoka bwana walikuwa kwenye kichaka walijificha. Sasa wakati kila akawa pia ametoka kuotea jua, ndio wakakumbana na watu ndio wakamuua. Lakini huyu mara ya pili walikuwa wanafyeka, wanafanya usafi wa barabara.
Wamesema wenyewe walitumia utaratibu gani ulivyouliza kama kiongozi?
Mimi nilipokuwa nawauliza wao wasema sio mara ya kwanza. Maana yake kana yule mtaalamu mwenyewe aliyekuwa anafanya mambo kama hayo asema yeye alianzia Morogoro. Alianzia Morogoro kula ndio akaja huku. Nasema anajua yeye sehemu ya simu anapokaa nyoka anajua. Kwa hiyo ndio mtaalamu zaidi.
Aliyekaanga huyo nyoka ndo amesema yeye ni mtaalamu wa kula nyoka. Kwa hiyo anaishi hapo hapo kijijini.
Anaishi hapa hapa kijijini. Nilipokuwa namuuliza kwa sababu walienda mara kwanza wakamchoma kama kumchoma kama kwenye walikoka kuni, wakakoka moto wakamchoma. Wakakuta ile ngozi haifanyi ni haitoki. Ndio wakamchuna, walipomchuna ndio wakamkaanga kwenye mafuta.
Utamu wake wanasema ukoje labda mwenyekiti?
Utamu wake wanasema utamu wake ni kama samaki.
Kwa hiyo yuko vizuri ukimla.
Wanasema yuko vizuri, si kama samaki alivyo. Hata mifupa yake ya ndani wanasema ni kama samaki. Yaani walikula nyama ile mifupa walikuwa wanatoa kama samaki. Sio walikuwa wanakula nyama, sio mifupa tena.
Kwa hiyo akasogea mpaka kwenye nyumba za watu sasa hapo. Maana alikuwa jirani na nyumba za watu au alikuwa barabarani umbali na nyumba za watu?
Ni jirani na nyumba za watu. Sasa kwa sababu alikuwa ni barabarani, na pale barabarani wamepanda vitini. Sasa lile chaka la vitini si limekuwa kubwa. Ikaonekana ndio hapo walikuwa wanaishi. Nikisema aina ya chatu kwa sababu mimi sikumuona. Maanake watu wawili sijawaona, ila napewa habari kwamba wamekula nyoka, wameua nyoka, ndio napewa taarifa hizo. Hata hivyo tulikuwa sisi tunawalaumu sana, tunasema ni kwanza kwetu huku mambo hilo lilikuwa halipo. Sasa tukashangaa wenzetu ndio wanakula kitu kama hicho. Ngoja tunapokuwa tunawadebesha na wadebesha, wasema kwani mmefanya nini? Ile sio sumu, si nyama kama nyama nyingine. Sasa kwa sababu wao walishakula hawajadhurika, wao wanajua kama ni kitoweo kwao. Sasa labda siwezi kitu cha kuwashauri mimi, kwa sababu hawakula hadharani kama tulivyokuwa tunakaa, kama kwamba wanavyochinja ng'ombe inauza buchani, wao walijifanyia nyumbani kwao. Ilienda kuchoma nyumbani, sio ilichoma ndani, ilienda kuchoma nyumbani.
Kwa hiyo wakala na ugali kabisa.
Sijajua vyakula kaa na ugali, maanake ilivyotoka kule nikaanza kuja barabarani mitaani sasa. Kwamba vijana wamekula nyoka.
Ina maana vijana hao
Na huyu wajuzi huyu ndio sijapata taarifa kwamba aliyechoma ndio yule yule wa mara ya kwanza au ni vipi, ni mgeni sana ameanza mjini. Hapana, sijajua hizo ulaji kama waliweka pembeni mimi, maanake sikuwepo. Ningesema labda ningekuwa nimekuwepo nimehudhuria, ndio ningeweza kuelezea hapa kweli ulaji ulikuwa pembeni au vipi. Maana mimi nilitoa taarifa kama ninavyokupa taarifa wewe. Maanake kitu ambacho hujawahi kutumia. Utaanzaje kukila? Labda kwa wao watumiaji wanajua kile ni kitoweo. Maanake anasema hajaanza kula nyoka hapa, alianzia Morogoro. Kwa hiyo inaonekana yeye ni mzoefu wa vitu kama hivyo, kama yeye.
Ina maana kumbe amekopi utamaduni kutoka sehemu fulani, kwa hiyo amekuja kuambukiza na watu wengine kwamba jamani, hii kitu hii ni mnofu, hii kitu inalika. Kitoweo cha bure.